Hey.
Hili ni daraja kati yetu wananchi na serikali.
Migogoro ya ardhi, sheria, kero za afya, elimu.
66 99. Kaa hapa utupe moja yetu tutimize 100.
Ni furaha iliyoje kwamba unafanya kitu kinakwenda kumsaidia mtu na anapata matokeo. Na huyu bwana ni mtu ambaye alikuwa hana kitu kabisa, lakini kupitia kipindi cha Kaa Hapa akalima na sisi, akaandaa shamba na sisi, na leo ametualika katika shamba lake tuje kuona matokeo. Na kama umati huu wote ambao unauona hapa ni wanakijiji wa Nyakasanga pamoja na Nyamatala ambao tumekuja kutembelea kujifunza shamba la mfano la mtu ambaye tumelima naye, na hili ndio tikiti ambalo ana matikiti kama 4000 hapa katika shamba lake, na mfano wa matikiti ndio huu hapa ambao unauona. Na hili tunasema bado siku 19, leo lina siku ya 69 kutoka kwenye mbegu mpaka hapa kwenye tikiti ambapo nimelishika, maana nimesema watu wanapenda sana kuamini kwa kuona, na ili halina kasoro yoyote, na limebakisha siku chache kwa ajili ya kwenda kuchumwa. Tuendelee kuangalia na kusikiliza maoni na changamoto za zipo ambazo ndugu zetu tumewaambia wachukue maswali yao ya kutosha, ili atakapokwenda yeye kulima asiweze kukutana na hizo changamoto. Kaa Hapa ndio kipindi chako kinavyoendelea hivi sasa hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika. Labda nipate nafasi ya kuzungumza na mzee wangu kidogo, naye amekuja kujifunza. Unaweza ukaongea tu hata kwa Kiruga watu watakuelewa, maanake sasa sisi tuko Mwanza hapa kidogo.
Tolekejiwe na bataalamu ūkusudi tūkabeje nūlū tūkūbafata abo. Nī mbegu ūkūwīlī bakūtūwīla ībei kilo moja, si ndio kupata.
Ndio kupata kabisa. Nimekutana na kijana. Kaka, habari yako bana? Mambo vipi ndugu yangu? Mzima kabisa. Na wewe ni unalima au ndio unataka kuanza kulima?
Nataka kuanza kulima.
Unataka kuanza kulima. Kitu gani ambacho unafikiri kimekusukuma katika ziara hii ambayo imeandaliwa na ndugu zetu wa East-West?
Kwa mfano hii mbegu mimi kwa mfano nimeipenda. Najua kama kweli nitafuata kinachotakiwa itaniokoa.
Itakuokoa kabisa. Na unafikiri unaweza kuanza kilima kutoka hivi sasa?
Naweza nikaanza kuanzia sasa hivi.
Ulishaanza kulima au hujawahi kuanza kabisa?
Sijawahi kuanza, ili imenishawishi.
Imekushawishi kulima. Asante. Kijana huyu mmoja tumemshawishi, na sisi wewe unaangalia TV hapo tunakushawishi. Kilimo kipo shambani. Haya ni matikiti 4000. Namuona mama hapa ameshika tunda.
Mama, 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 mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, baba, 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 baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba.
Niambie wewe kama mama, na tunakwenda kusherehekea siku ya mwanamke hivi karibuni tarehe 8. Una lipi la kusema toka jana na leo ulipokuja kujifunza kwenye kilimo?
Asante sana, ninashukuru mtumishi wa Mungu. Kwa kweli mimi ambacho kilinigusa, mimi sijalima bustani hata siku moja. Ila uliposema kwamba kuna mbegu ambazo zimekuja zinaweza zikanitoa katika umaskini zikaniweka katika sehemu nzuri, ndio maana nikaona ya kwamba nifuatilie. Mimi hapa nilipo nina shamba, lakini shamba nilio nao ni kubwa, uwezo wa kulilima lile shamba sina, na matumizi ya kuweza kutunza kitu sina. Sasa nilikuwa naona, je, mtumishi, labda hilo shamba tunaweza tukalima wote kusudi tukajikomboa kwa ajili ya umaskini.
Sawa, mama anatafuta mtu wa kulima naye. Anasema yeye ana shamba kubwa na angependa alime na mimi. Je, wewe ungependa kulima na mama? Ana shamba kubwa, maji yapo, lakini anatafuta
Na liko karibu kabisa na ziwa, yani hamna shida kabisa.
Hamna shida kabisa. Ukipata mtu wa kulima naye tunalima kabisa.
Tunalima.
Basi nasema hebu tuandikie ujumbe mfupi kupitia hiyo namba unayoiona hapo, au ni 0754 98 78 38, ili tuweze kukuunganisha na mama hapa ulime naye.
Mama anasema ana shamba kubwa lina maji ya kutosha, anatafuta tu mtu wa kuweka naye mahusiano. Na mbegu bora inapatikana East-West Seed. Na mbegu unayoiona hapa ni ya Mkombozi. Basi hilo limefika, tuendelee kujifunza. Watumishi salama jamani, wazima wote. Tuko bado katika darasa la matikiti, na sasa hivi wakulima hawa ambao tayari wana nia na wameonyesha nia na wako tayari, wengine wanalima, wako katika harakati za kujifunza hivi sasa, ili tuende sasa tukajifunze, tuone kosa liko wapi, wapi wanaweza wakarekebisha. Na ni sehemu ya wewe pia ambaye unatuangalia kupitia TBC1, ni sehemu ya kujifunza pia. Kaa hapa, ndio kipindi chako kinachoendelea hivi sasa.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kujumuika pamoja na wakulima ambao wamekuwa wakihitaji kupewa elimu ya namna ya kufanya kilimo sahihi cha matikiti. Kama vile tunavyofahamu, Mwanza ni sehemu kubwa sana wanayolima matikiti. Tukaona ni vizuri tukiweza kujumuika nao ili tuweze kuwapatia elimu na vile vile kuweza kuwatatulia maswali madogo madogo ambayo walikuwa nayo ya namna gani wanaweza wakafanya kilimo na kuweza kupata matunda ama matokeo ambayo wameweza kuyaona katika shamba hili lililokuwepo mkoa wa Mwanza katika kijiji cha Nyakasanga.
Tuko hapa kwa ajili ya kuona kilimo cha tikiti maji kwenye shamba la ndugu Masumbuko ambaye alipata elimu kutoka East-West na imemsaidia sana, na kanunua mbegu kutoka kampuni ya East-West ambazo ni mbegu bora, na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza. Tumejifunza mengi, na sisi tutakuwa mabalozi kwa wale ambao hawakufika hapa, tukaelezea umuhimu wa hiki kilimo ili wote waweze kufanya kazi na East-West. Kwa kweli tumefaidi sana.
Changamoto ambayo nimeiona na ambayo nishawahi kukutana nayo ni ukuaji wa matunda ya tikiti. Na nimeangalia plot moja pale nikabidi nichunguze, sababu ni tatizo ambalo lishanipata. Nimeangalia plot moja ina miche 22. Sasa lakini nikahesabu matunda nikakuta ni matunda kama 19, 18 hivi. Sasa nikaangalia bado kuna upungufu ule ukuaji wa watoto wa matunda ya tikiti, bado hilo ni tatizo katika kilimo cha tikiti. Labda tatizo ni nini? Alafu changamoto nyingine ni fedhalium katika kilimo cha tikiti. Inatesa sana wakulima. Sasa tiba ya fedhalium ningeomba nisaidiwe.
Mbegu bora kwa mapato mazuri. Mbegu bora. Asanteni sana. Tiba ya Fusarium wilt au ule mnyauko unaosababishwa na bakteria wa aina ya Fusarium. Tiba yake ni carbendazim. Ile ndio dawa. Carbendazim unaipata kwenye dawa zipi? Unaweza ukaipata kwenye Funko, unaweza ukaipata kwenye Godazim, unaweza ukaipata kwenye Innovex. Ila Innovex ina kiwango kidogo sana cha carbendazim. Kwa hiyo Funko pamoja na Godazim zinakufaa kabisa. Nikisema carbendazim, mtu anaanza kujiuliza ni manini. Ile ni dawa ambayo inaua yule mdudu au yule bakteria. Ila niliposema Funko ndio jina lililobeba ile dawa. Tumeelewana? Yaani kiatilifu kilichoko kwenye ile dawa inaitwa carbendazim. Tumeelewana jamani? Ile ndio tiba ya hiyo kitu. Ukikuta imeanza shambani kwako, badala ya kupiga milizi au gramu 25, unapiga gramu 50 mpaka 75 kwa solo moja. Na upigaji wake ukoje? Usipige kwenye majani hiyo gramu 75. Unashauriwa upige kwenye shimo. Baada ya pale changanya ile 25, piga kwenye majani kama kawaida. Unakuwa umetibu. Hata kama matunda yalikuwa yameshaanza kuathirika, majani yalikuwa yameshaanza kuathirika, mche umeanza kuathirika, utarudi na utavuna yale matunda. Swali la pili umeuliza ukasema inakuwaje matunda yanakuwa machache kulinganisha na miche iliyoko pale. Kwa Mkombozi hiyo kesi huwa sina, ila kwa tatizo lililopo sasa hivi mvua zilikuwa nyingi sana, hususan wakati inapoanza kuweka maua na matunda. Mvua zilikuwa zinapiga nyingi sana, alafu ni kubwa. Kwa hiyo lazima kuna wakati maua yanaweza yakadondoka. Hiyo ndio kesi changamoto iliyotupata hapa. Lakini ukikutana na kesi nyingine sasa kwa mbegu zingine siwezi kuelezea, ndio maana nikakwambia Chagua mbegu bora ambayo ni Mkombozi F1.
Ninayo furaha kubwa kuona kilimo chetu cha matikiti. Wengine tulikuwa hatujawahi kuona, lakini leo tumejionea kwa macho. Nina swali moja nataka niulizie.
Ndiyo.
Sasa nimeona kuna ua dume na kuna ua jike. Sasa mimi mkulima ambaye nimeshaanza nitalijuaje ume nani ua dume na jike? Kwa sababu sijawahi kulima.
Asante.
Maua dume na maua jike kwenye tikiti, maua dume ni ya muhimu sana kwa ajili ya kitu kinaitwa pollination au kwa lugha rahisi uchavushaji. Umenielewa? Kwa hiyo sasa ukitaka kuyatambua, mara nyingi maua jike huwa yanaanza kutokea kabla ya maua dume. Lakini pia ua jike linapotoka tu huwa linatoka na kitoto hata kabla halijachanua. Yaani ukiangalia tu utakutana na kitoto. Kwa hiyo pale unakuwa unayatofautisha. Hili la ua jike linakuwa na kitoto, ila hili la ua dume huwa linatengeneza kitu kama hiki. Yaani linakuwa kama V. Kwa hiyo unakuwa umeyatambua.
Tumeenda shambani kule. Changamoto mimi ambayo nimeiona, kwa sababu nimeangalia tuta moja ambalo limepandwa. Sasa nikaangalia ule ukuaji wake wa matunda unakuwa tofauti, lakini nikiangalia yamepandwa at the same time. Sasa ninapoangalia changamoto hiyo sasa, sijui mkiwa nyie kama wataalamu wa East-West Seeds mnaweza mkatusaidiaje? Asante.
Hiyo inatokea hata kwenye familia, uwezo kukuta watoto wamezaliwa siku moja wote wakaenda. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo inatokea. Lakini sasa tunawezaje kupunguza hiyo kesi? Tunahitaji tuwe na matunda matatu mpaka manne. Lakini pia tikiti kama tikiti ina uwezo wa kubeba kilo 40, yani ule mche unaweza kubeba kilo 30 mpaka 40. Ikizidisha pale unaweza ukashangaa ikanyauka. Kwa hiyo sasa ili matunda yako yaende sawa, yalingane au yawe at least hata kama yakitofautiana tofautiane kidogo, inatakiwa pia ufanye kitendo kinaitwa pinching, kwamba kuna majani ambayo huwa yanatokea, mengine yanaenda kubeba tena watoto ambao hatuyahitaji. Umeshapata watatu au wanne, unakuta tena lingine limetokea limebeba, lingine tena limetokea mbele limebeba. Yale huwa tuna shauri kuyaondoa, hususan wakati wa nini, wa masika. Wakati wa kiangazi sikushauri kufanya vile. Mmea ule unahitaji majani yale ili yafanye ili jirishe. Kwa hiyo yasipokuwepo mengi inaweza pia ikafeli kujirisha. Sijui unanielewa? Kuna wakati unaweza ukatoa yale maua ambayo ni maua jike ambayo yanaweza pia ikatengeneza tunda. Mmea wa tikiti una tendency ya kufanya self abortion, kwamba haya siyawezi kuyalisha, utashangaa yanadondoka yenyewe yanakufa ikishabeba yale ambayo inaweza kuyalisha. Sijui umenielewa? Yaani hiyo ni uwezo wake na ni nature yake ambayo inaweza ikafanya hivyo naturally bila hata wewe kwenda kuisaidia.
Kwa udhamini wa kipindi hiki, tafadhali wasiliana na ofisi ya masoko kwa mawasiliano yafuatayo.
Enyi wa Tanzania, M, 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 kilimo bora kilicho na mbolea, tutayafanya mazao kuongezeka. Kilimo bora kilicho na mbolea, tutayafanya mazao kuongezeka. Amina.
Asante mamangu, jamani, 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 jamani.
Amina, amina, amina.
Mungu akubariki, akuweke maisha marefu sana. Zawadi yako hii hapa, nimekupatia na wewe zawadi yako. Makofi mengi sana kwao.
Tutaunganisha wote alafu tutalima shamba moja.
Kwa ule mpango wako utaki?
Si huyu mama naye huyu unamjua huyu mama huyu? Huyu mama huyu? Ni mke wangu huyu.
Mimi nina uzoefu kidogo kwenye kilimo cha tikiti maji na huwa ninakilima. Lakini kuna virus moja ambayo huwa inanisumbua sana, ambaye nimesikiliza wenzangu kwamba wataulizia hilo lakini sijasikia. Virus hiyo inaitwa virus fisi. Tikiti inapoiva namna hii inakuwa tamu, yule mnyama fisi anapenda sana kushambulia na anatupa shida sana. Control yake ni nini? Na kama bado hamjapata control, tunaomba basi na yeye apate control yake ili kusudi asiwe anatupa hasara. Asante.
Wangapi tunamfahamu fisi? Wote. Dawa yake tunaweza tukaitumia dawa gani? Asante, karibu.
Dawa ya fisi ni rahisi, unaweza yani jibu ni kulinda basi, hamna mjadala. Hakuna mtu ambaye tayari ameshaenda kutafuta dawa, pengine uje upige sumu, na ukipiga sumu serikali ikagundua kwamba umepiga sumu na ikaenda kuua hao wanyama, tayari unaingia kwenye mada kesi.
Kuna kitalu kimoja nimejitahidi kuangalia, nimegundua kuna rangi tofauti. Kuna ile natural color ya tikiti na kuna ingine kuna albinism, yani limepauka kidogo. Sasa sijajua nini chanzo cha hiyo tofauti kwenye rangi.
Ninapokuwa ninasimama kuelezea vitu kama hivi, huwa ninashauri sana tusijaribu kukamua mbegu. Ukikamua mbegu unaweza ukashangaa matunda yote yatakayotoka mle yakawa albino kama swali lako lilivyouliza, au ukakuta mmea ukaozaa tunda moja tu lakini kubwa kuliko ile ndoo kubwa. Kwa hiyo ni hasara kwa kuweza ukaiuza tunda kama hiyo mpaka uwe na oda. Nadhani mkiingia kwenye mitandao unaweza kukuta kuna tikiti zingine inakuwa kubwa mpaka kupitiliza kiasi. Nadhani huwa mnaingia kwenye mitandao. Kwa hiyo vitu kama hivyo watakiwa viangalie na kuvisimamia sana. Mbegu ya F1 ni ile ambayo iko kwenye kopo kama ilivyo. Lakini ukishaitoa kwenye kopo, ukaja ukakata hii hapa, ukachana ukatoa ile mbegu, ile ni F2. Unaweza ukaipanda ikafanya kama ilivyo, lakini unaweza ukaipanda ikafeli kabisa. Kwa hiyo hiyo lawama sio ya East West, wala ukifika kwa wakulima usimwambie kwamba hii bana nilipanda Mkombozi F1. Mimi nikifika pale kazi yangu ni kukushika wewe na kukupeleka polisi kwa sababu umeharibu soko la East West. Maana unajua kabisa kwa 100% utasema ni Mkombozi ya East West. Hutosema nilikamua, utasema ni Mkombozi ya East West.
East West tuna website inaitwa Grow How. Hii Grow How ni kwa Kiswahili unaweza kusema ni jinsi gani unaweza ukapanda, ni mazao yote inaelezea. Kwa hiyo ingia kwenye simu yako utaandika www.growhow.eastwest.com. Itakupa kila kitu, itakuwa inakwambia kuanzia zao moja moja, na ni kwa Kiswahili itakuwa inakwambia jinsi ya kupanda, jinsi ya kuvuna, ukikutana na ugonjwa huu ufanyaje, ugonjwa huu ni ugonjwa gani, unatakiwa ufanyaje ili tikiti inakomaa kwa muda gani. Itakuwa imeelezewa kwa lugha ya Kiswahili.
Owa mama wote tukue, vijana wote mkuwe, mkuwe na kuongezeka imani, mkuwe na kuongezeka imani, mkuwe, tukue, tukue, tukue na kuongezeka imani, tukue na kuongezeka imani. Mbona hatuimbi jamani? Watu tuko 200 na kitu hapa, kulikoni?
Unajua, katika maisha yetu ya kawaida kiasi cha kwamba unaweza ukafanya jambo likaweza kukutoa machozi. Ukiangalia umati huu ambao unauona, hawa ni wakulima. Hawa ni watu ambao wametoka kwenye vijiji mbalimbali katika mkoa huu wa Mwanza, katika wilaya hii. Wamekuja kwa ajili ya kujifunza kwa sababu wanafuatilia kipindi chetu hapa TBC1. Kwa hiyo wakati mwingine unajisikia kwamba umetoa huduma ambayo inaweza ikakuliza. Kila mmoja ambaye unamuona hapa amechukua swali lake kutokana na alichojifunza kwenye shamba. Na hapa wataalamu wetu kutoka East-Wet Seed sasa ndio wanajibu zile changamoto, wanajibu yale maswali ili mtu akitoka hapa aweze kwenda kupata matokeo yenye tija baada ya kulima. Naendelea kuwakumbusha mtu yeyote, kama wewe umefanikiwa sehemu fulani, una shamba lako, kaa hapa. Kipindi hiki ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wote namna yoyote. Tuambie tu shamba lako liko wapi, sisi tutakuja kulitembelea ili tuwafundishe watu kupitia TBC1 waweze kujifunza mikoa mingine, maeneo mengine, na wao waweze kufanikiwa. Piga simu nambari 0754 98 78 38. Piga hiyo kwa maswali, piga hiyo kwa kama unataka kujua kitu, piga hiyo utuambie shamba lako liko wapi, tunawezaje kufika ili tuweze kuwasaidia Watanzania. Lengo letu watu wote twende kwenye uchumi wa kati. Tanzania ya viwanda itakwenda baada ya kuwa na malighafi, kuwa na ghafi ambayo tutaizalisha sisi wenyewe, tutaichakata sisi wenyewe na tutapeleka nje baada ya kufanya michakato yote na kufanya package na kila kitu. Tanzania ya viwanda inawezekana. Kaa hapa, ndio kipindi chako kinachoendelea hivi sasa.
Cha kuomba zaidi ni kujitahidi kuwa karibu zaidi na mabalozi ambao wanatulea wa East West ili kusudi tuweze kukifanya hiki kilimo kuwa ndicho kilimo bora ambacho kinaweza tukasema kwamba kiwe namba moja katika sehemu yetu Nyamatala na Nyakasanga pia.
Wakina mama kwanza ni jeshi kubwa, ndio tunaongoza.
Hata kama kwenye uchaguzi wakina mama ndio tunaongoza, ndio tunashawishi hata waume zetu kwamba leo ni siku ya uchaguzi, unapika haraka haraka, unaamsha familia, wanaenda kuchagua kiongozi bora, sio bora kiongozi. Kuhusu mbegu hizi za East-West, wakina mama wapo wajasiriamali wanalima mboga mboga. Kwa kuwa mimi nimekuwa ni balozi wa East-West, nitawatangazia kule kijijini kwangu Nyamatala wapate kupata hizi mbegu bora ili zituondoe mahali tulipo tuende kwenye sehemu nyingine, sababu bado wakulima wanachukua mbegu kwenye magulio tu ovyo ovyo, wanachukua wanauziwa, kumbe zile ni hasara mtupu. Leo nimejionea mimi mwenyewe kwa macho yangu, mbegu hizi bora lazima tuzitumie sisi wakina mama.
Ningependa kuwashukuru sana TBC kwa kipindi kizuri sana ambacho wanakitoa cha Kaa Hapa. Nilikiona hicho kipindi nikafuatilia, kilikuwa kinaonyesha habari za kilimo, na kupitia hizi habari za kilimo, baada ya kufuatilia nikaona mbegu nzuri kutoka East-West. Baada ya kufuatilia mbegu hizo nikawa nimewapigia simu, nikapata mawasiliano mazuri. Baada ya kupata mawasiliano haya mazuri, nikawa nimeanza kulima mbegu moja inaitwa Kipato, ni mbegu ya nyanya. Mbegu hii ni mbegu nzuri ambayo inaonekana kuwa na mavuno mazuri, ina tunda zuri ambalo lina ngozi ngumu, lakini pia inahimili magonjwa kama Fusarium na matatizo mengine ambayo yanasumbua yako ardhini. Kwa sasa nimelima tikiti aina ya Mkombozi. Mbegu hii ya Mkombozi ni mbegu nzuri, ina matunda makubwa ambayo yanakuwa yana rangi nzuri, lakini pia yana uzao mkubwa. Kwa sasa nina eneo la eka 4 ambalo kwenye eka moja kuna uhakika wa kuvuna tani 40. Kwa hiyo nahisi naweza nikawa na mavuno makubwa ambayo ninategemea nitapata mafanikio makubwa kutokana na mbegu kutoka East-West. Nimeona haya mafanikio, nisiendelee kufanikiwa mimi peke yangu. Nimeona kwamba niwaalike na wakulima wenzangu kutoka vijiji tofauti tofauti. Kwa mfano hapa tuko eneo la Nyakasanga ambalo ni eneo liko kando kando ya Ziwa Victoria, lakini pia nimewaalika vijiji vingine, kwa mfano Mwalogwabagole, lakini pia Kakola na maeneo mengine ambayo yanazunguka eneo hili kwa ajili ya kuja kushuhudia shamba hili ambalo ni shamba la tikiti. Wanasema kwamba ukitaka kufika haraka nenda peke yako, lakini mkitaka kufika mbali inabidi muende wengi. Na ndio maana nimeamua kwamba kualika na wakulima wenzangu tuwe wengi, ili mradi sasa hata kama tunapofika sokoni, ina maana tukiwa tuna mzigo ambao utakuwa ni mzuri, masoko ina maana tutauza vizuri, lakini pia tutafanikiwa wote kwa pamoja, tutasababisha kuwa na uchumi mzuri kwa kila mmoja wetu, na hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itapata kodi kutoka kwetu wakulima kwa ujumla.
Watanzania wanaotamani kuingia kwenye kilimo, ningependa kuwashauri sana sana sana, kwanza kabla hajaingia kwenye kilimo ajue ni nini anachohitaji kukilima. Akishajua anachokihitaji kulima, lazima pia afanye mawasiliano na wataalamu wa kilimo. Watanzania wengi wanafeli kwa sababu wanaingia kwenye kilimo kwa kuiga. Akiangalia Facebook mtu ameposti vitu ambavyo vya nadharia sio kwa vitendo, anajua kwamba na yeye akifanya anafanya vile, lakini kumbe ni jambo jema ukafanya mawasiliano na wataalamu wa kilimo, ukaanza moja mpaka mwisho kwa kutumia wataalamu wa kilimo. Kwa hiyo kilimo, kwa ushauri wangu, kilimo kinalipa.
Mafanikio kwa ujumla niliyoyapata kutokana na kilimo, kwa sasa nina mashamba ambayo nimenunua, lakini pia nimejenga nyumba kama mbili, lakini kuna watoto nasomesha kutokana na kazi hii ya kilimo. Tuchangamkie fursa, kilimo kinalipa kwa ujumla. Tusiendelee tu kusema kwamba ajira zimekuwa ngumu na nini, lakini kuna fursa kubwa ambayo ipo kwenye kilimo. Tukifanya kilimo kutokana na mbegu bora, tutahakikisha kabisa tunapata mavuno bora ambayo yataenda kutusababisha kuwa na mapato mazuri.
Kwa heshima ya pekee nipende kuwashukuru wadhamini wetu ambao wanatuwezesha sisi kuweza kuendelea na kipindi chetu hapa TV1. Si wengine ni East-West Seed. Hawa ni wasambazaji na wauzaji wa mbegu hapa nchini Tanzania. Lakini bila kuwasahau Jatu, wao ambao wanakupatia mkopo wa kuweza kulima, lakini pia wanaweza kununua kile ambacho wewe utakuwa umekilima. Kama unaona wewe una nia ya kutaka kulima lakini mkopo huna, basi utaona Jatu. Lakini kama pia unasema mimi bwana naweza kulima lakini soko ni shida, wao watanunua mazao kwa sababu wao wana masoko duniani kote. Niseme alamsiki na wengine wote mseme Binuru. Niwatakie usiku mwema, muendelee kuangalia vipindi vinavyofuata hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.
Kayologeke yopandeka wageni